Hivi umefikiria nini mdogo wangu? Hivi ulifikiria na mimi kaka yako unaniweka katika wakati gani? Hivi ulifikiria jamii mimi itanichukuliaje KIDO? KIDO, nakumbuka mimi na wewe tunaishi chumba kimoja KIDO. Tunaishi chumba kimoja mimi na wewe. Leo nakuja unaleta mzigo kama huo KIDO. Hivi mimi jamii itanichukuliaje? Huko mtaani mimi sura yangu nitaiweka wapi KIDO? KIDO, mbona umeamua kunivua nguo mdogo wangu? Mbona umeamua kufanya mambo ya ajabu KIDO? Nakusomesha kwa tabu, nahangaika kwa tabu, unajua kaka yako elimu sina, sina kazi, niko tu na madili ya mtaani KIDO, nakusomesha mdogo wangu, nakaa na wewe chumba kimoja KIDO. Leo unakuja kuniletea ujauzito, mimi sura yangu naiweka wapi KIDO? Eh? Mbona hujafikiria? Sikiliza KIDO, mimi hiyo hali mimi inanishinda. Nataka kumjua mwenye huo ujauzito ni nani. KIDO, ili niweze kukuelewa, nataka kumjua mwenye ujauzito ni nani. Nahitaji kumjua mwenye ujauzito KIDO. Huwezi kusema. KIDO, nahitaji kumjua mwenye mimba. Unanipima imani sio? Unanipima imani KIDO? Naongea na wewe. Niambie ni nani? Niambie mwenye ujauzito ni nani?
Sawa, nimekusikia. Ila tuseme kwamba wewe haufahamu maisha yangu mimi. Tuseme kwamba ufahamu maisha yangu mimi. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Sihitaji matatizo na wewe na wala sihitaji matatizo na mtu yoyote yule. Kifupi ni kwamba hiyo mimba si ya kwangu. Lakini sikiza nikwambie kitu. Na endapo kama ukimwambia mtu yoyote yule kwamba hiyo mimba ni ya kwangu, nitakukata shingo yako.
Kwa hiyo ni yeye amekufanyia hivyo, si ndio? Ni yeye amekufanyia hivyo. Sasa ataenda kunieleza.